إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akieleza utukufu wa kitabu chake Al-Qur'an Al-Azim asema katika suratul Isra: inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hiya Qur'an aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yenye kuongoza na kuwaelekeza wanadamu katika yale yaliyokuwa bora kabisa. Kwa hivyo kheri ya dunia na akhira, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza katika kheri hiyo katika kitabu chake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kueleza yaliyomo katika kitabu hiki, wayubashshira almu'minin alladhina ya'maluna as-salihat, na ndani yake kuna bishara kwa waumini waliotenda mema kuwa wana ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni swali ambalo atakikana kila Muislamu ajiulize nafsi yake. Je, hii ndiyo ile Qur-an ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya kuwaongoza umma wake, wakatoka miongoni mwa masahaba mfano Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Faruq, Uthman dhun-Nurain, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Je, ni hii Qur'ani tunaoisoma sisi? Kwa nini basi leo isiwe hii Qur'ani iliyowaongoza wale ikawa ni sababu ya kutunyanyua ummati Muhammad katika hali tuliyokuwa nayo leo? Hili ni swali muhimu sana. Muislamu aiangalie nafsi yake. Kwa nini hii Qur-an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani yake kuwa yaongoza katika kila kheri, Lakini wengi kati yetu sisi hali yetu yasikitisha. Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Hii ndiyo ile Qur-an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile nguvu iliyoko ndani yake, law anzalna hadha alquran ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Lau kama tungeliiteremsha hii Qur-an juu ya jabali au tungeiteremshia jabali, pamoja na ugumu wa jabali na nguvu zilizoko ndani ya jabali, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, ungeliona lile jabali likiwa na khushu', bali mpaka kufikia kupasuka pasuka kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mawaidha mazito yaliyoko ndani yake na makamio makali yaliyoko ndani yake, jabali lingeingiwa na hofu lisingeweza kusubiri. Lakini leo tujiangalie nafsi zetu sisi. Kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala amejalia moyo wa mwanadamu kuwa waweza kuzingatia kitabu chake, lau kama mwanadamu angetaka kuzingatia. Lakini pia tujiulize, tuna nini sisi? Twaisoma Qur-an haiathiri katika nyoyo zetu. Mara ngapi wasoma Qaf wal Qur'anil Majid na maneno yaliyo mazito ndani yake, lakini chozi Muislamu alimwagiki katika macho yake. Twasoma Al-Haqa na maneno mazito yaliyoko ndani yake, lakini nyoyo zetu bado ni ngumu, waliyadhu billah. Tuna nini ibadallah? Kila mmoja wetu ajiulize nafsi yake. Hii Qur-an ambayo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah alipoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasalisha Waislamu alipokuwa katika maradhi yake alayhi salatu wassalam, binti yake Aisha radhiyallahu anha amueleze Abu Bakr as-Siddiq kuwa ni mtu wa kulia sana kiasi cha kuwa hawezi kusikilika anapoisoma Qur-an. Vipi iliwaathiri masahaba kiasi hiki? Na ni hii hii Qur'ani tunaoisoma sisi. Tuna matatizo gani ibadallah mpaka tuisoma Qur'ani hatuathiriki nayo? Ama sisi tutaingia katika wale iyadhan billah ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatumia makamio makali aliposema, waqad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra khalidina fihi wasaa lahum yawma alqiyamati himla. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waqad atainaka min ladunna dhikra, na tumekupa sisi wewe kutoka kwetu ukumbusho na mawaidha kwa wale wanaotaka kuwaidhika. Lakini fahamu, man a'rada anhu, mwenye kuipuuza hii Qur-an akaitupa nyuma ya maungo yake, man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, atakaipuuza hii Qur-an ajue amebeba mizigo ya madhambi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuna hatari kubwa ambayo wengi kati yetu sisi tuingia ndani yake, ya kugura kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kukisoma, kukizingatia na kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa wallahi hatutabadilika katika haya, tutabakia kuwa umma mdhalilifu katika huu ulimwengu mpaka tutakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano ambao mtu kuingia katika mfano huu ni mfano mbovu mno, na wengi katika watu leo waingia katika mfano huu aliyopiga Allah subhanahu wa ta'ala wa ajabu. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasimulie ewe mtume wangu habari za yule tuliyempa aya zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu mtu yule kwa kumpa kitabu chake, akajua kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukifahamu. Fansalakha minha, lakini akajivua badala ya kukifuata akakiwachilia mbali. Faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin, shaytani akamfuata mtu huyu, ndio akawa mwenzake na rafiki yake, akawa miongoni mwa wale waliopinda na kupotea katika njia ya sawa. Hatari ya kuacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa rafiki yako atakuwa ni shaytan. Waman ya'shu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Kwa wakati wowote ukapuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani hukufuata na akawa ni sababu ya kukupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau shi'na la rafa'nahu biha, Allah subhanahu wa ta'ala sema, na tungelitaka tungemuongoza na kumwafikisha katika njia za kheri, tukamnyanyua kwa kitabu chetu katika hii dunia na kesho akhira, lakini ye mwenyewe alichagua njia ya upotofu. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah, kwa akaipiga makamama dunia na kuifuata dunia na kuiwacha akhira, akafuata matamanio ya nafsi yake, akayawacha maamrisho aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Famathaluhu kamathali al-kalb, huyu mfano wake ni mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath, mbwa ukimhujumu atautoa ulimi wake akiwa yuenda mbio, na akiwa ametulia pia autoa ulimi wake na kumwaga nyute. Namna hii ndivyo anavyoipenda dunia mtu huyu. Allah subhanahu wa ta'ala akamfananisha na mbwa, iyadhan billah. Muislamu usikubali kuwa na mfano kama huyu, ukawacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, neema hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha leo twateseka katika huu ulimwengu, twapata tabu katika huu ulimwengu, twawa umma mdhalilifu katika huu ulimwengu. Wengi katika watu wamekuwa wakaidi, watangaziwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walakin la hayata liman tunadi. Watu wafanye ukaidi na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale waliokatazwa ndio wanaoyaparamia. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio makubwa yatakayotokea siku ya Kiyama atasema, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na mtume atamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kuwa watu wangu ulionitumiliza kwao ni walinganie, wamekifanya kitabu chako ni kigurwa, ni kitu cha kugurwa na kuachwa, hawakukisoma wala kukitendea kazi kitabu chako. Ibadallah, kila mmoja kati yetu sisi aliyeneemeshwa kuwa katika ummati Muhammad, tuliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tutakuja kuulizwa mmoja mmoja juu ya kitabu cha Allah.
Qala Allah ta'ala wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, ay anna hadha alqur'ana sharafun laka wa liatba'ika. Hii Qur'ani ni utukufu kwako wewe Muhammad, na ni utukufu kwa wafuasi wako. Wa sawfa tusalun, na mtaulizwa nyote siku ya kiyama juu ya hiki kitabu. Anil imani bihi, mtaulizwa juu ya kukiamini kitabu hiki. Wa an ittibaihi, na mtaulizwa juu ya kukifuata kitabu hiki, mlikifuata au la. Wa an da'wati ilayhi, na mtaulizwa siku ya kiyama juu ya kuwalingania watu katika kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema, na hakuna neema kubwa kama Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha hii Qur-an. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, tutakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ajiulize haya maswali: ikoje alaka yangu na mafungamano yangu na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kukiamini, nikakisoma na kukizingatia na kukifuata, na katika jambo la kuwalingania watu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukoje katika jambo hili? Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.